Wakina mama na vijana wenzangu, awali ya yote napenda nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika siku ya leo, siku ya tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2020, siku ambayo tunaandika historia mpya kwenye eneo letu la Mahoma Makulu na mitaa yake yote. Ni siku ya kipekee kwetu, ni siku ambayo tunatengeneza ramani ya maendeleo kwenye eneo letu la Mahoma Makulu. Nataka nirejee maneno yangu wakati nimekuja kwenye mkutano wa mwezi wa kwanza. Narudia tena kusema maneno yangu yale. Kuna tofauti ya mtu kuomba uongozi, kuwa kiongozi na kuwa mtumishi. Kuna tofauti. Unaweza ukachaguliwa ukawa kiongozi lakini usiwe mtumishi. Utumishi ndani yake kuna kutumwa. Ili tuweze kufikia maendeleo yetu, lazima tuwe tuna watu ambao tuna uwezo nao wa kuwatuma. Sikufanikiwa kuwa mbunge miaka 10 iliyopita, lakini dhamira yangu ilikuwa ni jambo moja tu. Nilikuwa najisikia vibaya sana nikiona maeneo mengine yanapiga hatua sana, alafu sisi maendeleo yetu yanasuasua. Na nikawa najiuliza, hivi mimi leo kwa nafasi yangu bado kijana, nina nguvu, hivi na mchango gani kwenye jamii yangu? Na mimi nikakaa kwenye kundi la kulaumu viongozi. Ndio maana niliamua na mimi kugombea ubunge ili nije niwatumikie. Na ndugu zangu, dhamira yangu kubwa ni kubadilisha maisha ya wananchi wa Dodoma. Ndio dhamira yangu kubwa. Ndugu zangu na Mahoma Makulu, tumezoea asilimia kubwa ya wanasiasa huwa sio wa kweli, na hasa kipindi cha kuomba kura maneno huwa yanakuwa mengi sana ya kuwarubuni wananchi, wazungumze maneno mazuri, kura zikipigwa anakwenda harudi tena, lakini ninyi mliopiga kura mnabaki mnateseka miaka 5, na imekuwa kero kubwa sana. Mimi nilisema katika uongozi wangu, mimi mwanadamu pia na mapungufu ninayo, siwezi nikawa mtimilifu, lakini nitajitahidi kwa nguvu zangu, kwa akili yangu kuwahudumia wananchi na kujitahidi kupunguza kero na changamoto zinazowakabili wananchi. Unaweza usifanye kwa 100%, lakini uguse maeneo muhimu. Ukienda Tanzania nzima, mimi ndo mbunge pekee mwenye eneo kubwa kuliko wabunge wote Tanzania nzima. Mimi nina kata 41. Nina kata 41. Hakuna mbunge yoyote Tanzania nzima mwenye kata zinazokaribia kata zangu, na kata 41. Na siku hiyo niliwaambia kwenye mkutano pale, ziko njia nyingi za mbunge au kiongozi kuwafikia. Rais Magufuli hajawahi kuja Mahoma Makulu, lakini Rais Magufuli mnamuona kwenye madarasa, mnamuona kwenye zahanati, mnamuona kwenye umeme. Na hiyo ndio sifa ya kiongozi. Haina maana nikikaa na ninyi hapa leo Mahoma Makulu kila siku tunashinda pamoja, mnaniona, lakini hamna maji, hamna umeme, barabara mbovu, madaraja yameharibika, shule hakuna, haina maana. Nilivyokuja niliwaambia kuhusu swala la shule. Kwenye mkutano wenu mlijenga hoja ambayo na mimi niliielewa na ikanichoma sana. Watoto wa Mahoma Makulu wanatembea umbali mrefu kwenda kutafuta elimu ya sekondari. Mlizungumza kwa uchungu sana na mkaniambia mna eneo tayari la sekondari. Na mimi niliwaahidi, niliwaambia tutaanza kujenga shule yetu mwezi wa 4.
Mheshimiwa Diwani amefanya kazi kubwa kufuatilia kibali. Jumatatu kibali cha ujenzi kitakuwa kimekamilika na wanakuja wataalamu kutoka jiji kutuonyesha sehemu za kuchimba msingi, na nimewaomba wananchi waliokuwepo kule kwenye eneo la sekondari, niwaombe wananchi wote mliopo hapa, kama tulivyokubaliana, shule ile tunaijenga mimi na ninyi. Serikali itatukuta tukiwa tumeshaanza, na sisi wananchi wa Dodoma tunaipenda sana serikali ya Rais Magufuli, tunajua inafanya kazi kubwa, nchi hii ni kubwa. Sisi tunaanza kuonyesha mfano kwa kuanza kujenga wenyewe, serikali itatukuta baadaye, lakini nguvu za wananchi na nguvu za mbunge zinakwenda kunyanyua madarasa kadhaa pale, na matamanio yetu ni kwamba ifikapo mwaka 2021 mwanzoni kabisa baadhi ya madarasa yawe tayari, watoto wasitembee umbali mrefu. Jambo hili linawezekana. Mandhari mmeamua kujitoa, kutoa nguvu zenu, kujitolea, niko tayari kuwaunga mkono. Vijana wote, wakina mama wote, wakina baba wote, Jumanne kwenye eneo la sekondari tuanze kuchimba msingi. Jumatano asubuhi nakuja mimi na wadau wengine kuleta vifaa vya ujenzi na kumalizia sehemu yangu ya kuchimba msingi, na mimi lazima nichimbe msingi na kumalizia sehemu yangu ya kuchimba msingi. Nimemwomba mwenyekiti wetu wa mtaa atutayarishie mafundi, na wale mafundi ambao mtakuwa mmepata fursa hii ni waombe. Mimi nitalipa gharama za mafundi, lakini mafundi mjue mnajenga shule ya watoto wetu, basi ile bei ya mtaani hapa tuipunguze kidogo na sisi tutoe mchango wetu. Nataka kila mwana Mahoma Makulu aingie kwenye historia ya kwamba yeye ameshiriki kwenye ujenzi wa shule. La pili, niliwaahidi kuhusu kuwaletea umeme shuleni. Shule hii tangu uhuru, tangu ijengwe haijawahi kuwa na umeme. Nilikuja kwenye mkutano mkaniambia nguzo imepita hapo, hatuna umeme. Na mimi kazi yangu ni kutatua kero za wananchi. Kwa hiyo niliahidi kuleta umeme. Leo nimewasha umeme shuleni. Lakini siishii hapo. Mwalimu mkuu anakuletea na kompyuta. Nitaletea kompyuta na printer. Uchapishe mitihani yako hapa hapa mwalimu mkuu, matangazo hapa hapa. Ndugu zangu wananchi, baada ya kuyasema haya, naendelea kuwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi siku ya leo, wakati nimekuja rasmi kwa ajili ya kuyasema yale ambayo niliyasema tarehe ile mwezi wa kwanza, lakini pia kuwaomba kwenye matukio hayo makubwa mawili yanayokuja ya siku ya Jumatano, tujitokeze kwa wingi, tuungane pamoja, tuifanye kazi hiyo ambayo naamini kabisa ya kwamba tutakuwa tumeweka msingi mkubwa kwa watoto wetu kwa kujenga shule ile ya sekondari. Mungu atubariki katika maono haya. Baba mchungaji alituombea pale. Nakushukuru sana baba.
Naamini tumeanza na Mungu na tutamaliza na Mungu kwenye jambo hili. Kwa hiyo niwaombe tujitokeze kwa wingi, tushirikiane kwa pamoja ili siku hiyo tuandike historia mpya ya kata yetu ya Chahwa, eneo la Mahoma Makulu, kwa ujenzi wa sekondari yetu ambayo itatatua changamoto kwa watoto wetu kutembea umbali mrefu. Baada ya kuyasema haya, nawashukuruni sana, asanteni sana na kutakieni kila laheri. Tuonane Jumatano kwenye kazi hiyo kubwa. Mungu awabariki sana, asanteni sana.